Jay-Z bana, ni mara chache sana utasikia amefanya shows, lakini jina lake utalisikia daily. Labda hii ni kutokana na ngoma yake ile ya Forever Young. I wanna be forever young. Yes, labda he is forever young, but I don't know, lakini nafikiri ni kuwekeza kwenye biashara mbalimbali ndo kumemfanya bado abaki kwenye vichwa vya watu, lakini pia kwenye sekta ya muziki hiyo hiyo, ukiwasikia wakina Megan Thee Stallion, ukiwasikia wakina DJ Khaled, bado wako na Roc Nation. Kwa hiyo ukisikia Roc Nation straight utamwaza Jay-Z. So yeah, anafikiriwa lakini sio mtu wa kufanya shows sana. Hii pengine ni kutokana na pesa ambayo ana demand kwenye kufanya shows, lakini pia nafikiri sasa hivi anajiona sasa hivi mimi niwekeze tu huko, so nianze kuhangaika na mimi majukwani. Ila sasa this time around Hov did. They said Hov did. Of course, Hov did 2023. Bana, Jay-Z anatarajiwa kutumbuiza kwenye tamasha la Louis Vuitton huko jijini Paris nchini Ufaransa, na itakuwa ni Ijumaa ya tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Sasa kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ambazo zinasemwa huko kwenye mitandao ni kwamba Jay-Z atatumbuiza kutoa heshima kwa Andy Warhol pamoja na JeanMichaelBasquait. Hawa huyu Andy huyu alikuwa ni msanii wa uchoraji lakini pia mwanzilishi wa sanaa ya pop art, lakini pia Jean Michael yeye alikuwa msanii wa uchoraji pia. So big shout to Hov kwa sababu anaenda ku pay some respect kwa hawa wachoraji nguli, lakini pia niseme watu wanasubiria kwa hamu hiyo nini show ya Jay-Z. Come on, we're talking about Jigga. Yes, darling, it's Jigga. Jay-Z. Unajua Jay-Z bana, mara ya mwisho nafikiri nilimwona Dubai kama sijakosea, Dubai kwenye ile show ambayo mkewe aliperform kwenye ile hoteli ambayo ilikuwa inazinduliwa. Jay-Z alikuwa na baba mkwe wake pale. So alienda kumsupport mke wake. Yani alitokea like, okay, it's Beyonce's show, so it's normal to see Jay-Z there, but it's not normal to see Jay-Z on the stage. Come on, uh-uh. Haiko kawaida yani. Itaenda kuwa big big. So big shout to our Louis V pamoja na watu ambao wamesuggest Jay-Z aende pale, lakini timu yake kumshawishi mpaka kukubali, safi. Watu wataenda kuenjoy, wataenjoy hatwari hatwari. Hivi mara ya mwisho umemwona Jay-Z ana perform when? I just wanna know, ni mara gani ya mwisho ulimwona Jay-Z ana perform alafu ukaenjoy like, okay, I want more, I want more. Nataka kujua, mimi sikumbuki vizuri. Jay-Z naye kitambo. Anaweza kawa aliperform lakini kwenye kumbukumbu yangu nikaa nimemsahau kwa sababu ya ubize wake wa kutokuwa stage. So natamani kujua mara ya mwisho umemwona Jay-Z ana perform lini, alafu ndo ujue tarehe 14 na si mbali. Tarehe 14 ni kesho. So yeah, Jay-Z ataenda kuperform.